Mathayo 24 verset 36. Kwa habari ya siku ile na saa, hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kama ilivyokuwa wakati wa Noa, ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwa mwana wa Adamu. Amina. Amina. Watu tunaposema haleluya, tunamaanisha maneno mawili kwa Kiaramu. Inatokana na lugha ya Kiaramu, si Kiebrania wala Kigiriki. Inatokana na Kiaramu. Ni maneno mawili, kuna halelu na luyaha. Ni maneno mawili. Tunaposema haleluya, maana yake tunachukua neno la kwanza ni haleli. Haleli ndiyo maana yake kutukuza Mungu. Lakini luyah ni invitation, ni kumuita mwingine kuja tumsifu Mungu. Yaani wakati unapotaja haleluya unamwambia mwenzako kwamba uje tumshukuru Mungu. C'est une invitation. Haleluya! Na ndio maana kujibu hiyo unaweza kujibu kwa maana mbili. Unaweza tafadhali kwa njia mbili. Unaweza kujibu kwa haleluya hivyo hivyo, au unajibu amen. Sasa msinijibu haleluya, mnijibu amen na nitaendelea. Haleluya! Yaani hivyo nawaambia njooni tumtukuze Mungu, na ninyi mnaniambia njooni tumtukuze Mungu. Haleluya! Alafu amina yetu tutaifanya kwa trois dimensions. Kuna haleluya iko break, nani amen iko break, na kuna amen iko multiplier, na kuna amen iko prolongé. Hey. Amen. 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 Hiyo iko bref. Sasa yenye iko multiplier iko amen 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 amen. Si ndio? Sasa iko prolongé ni amen. Tuanze sasa. Amen. Sote amen. Dimension ya pili yaani iko multiplier. 1 2 3 amen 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 amen. Alafu ingekuwa prolongé amen. Ninaanza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya wiki nzuri, wiki ya baraka, wiki ya neema, wiki ya retrouvaille, wiki ya kujuana na watu ambao hatukuwa tunawajua, na tumeonana na wale ambao tulikuwa hatukuwa tunaonana, na wiki ya baraka kwa kila mtu, na Mungu awabariki ninyi wote. Na kabla sijaendelea, baada ya mkutano huu nitakuwa nimemaliza huduma yangu hapa, alafu nitasema kwa heri ninyi wote. Kwani mnahuzunika? Mbona mnakaa kimya? Pili, nitazungumzia machache tu kuhusu siku za Nuhu. The day of Noah. Siku za Nuhu. Wakati tunaposoma Biblia, mchungaji Lawi amenibariki sana kwa sababu siku hizi mafundisho yanakuwa kanisani, watu wanaimba, watu wanacheza, watu wanatoa sadaka, watu wanafanya kazi zote za maendeleo, lakini wanasahau kwamba Yesu atarudi. Chochote tunachokifanya ni kwa sababu tatu. Chochote kile kinachofanyikana kanisani ni sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kupinga nyakati mbaya. Ce que nous faisons, kile tunafanya kila siku kanisani, tunapambana na nyakati mbaya, kwa sababu nyakati mbaya ni nyakati za hatari, nyakati zinazotaka kutuondoa katika msingi wa neno la Mungu. Neno la pili, tunaposikia neno au tunapokuja kanisani, tunajaribu kuwahubiri wale wengine ambao hawajaokoka ili siku moja tukaende nao mbinguni. Neno la tatu ni kuandaa kanisa, kuandaa watumishi wa Mungu ili siku moja Yesu atakaporudi hewani Sote tuwe na masikio ya kumsikia na twende mbinguni. Amina. Kanisa likijenga ghorofa kubwa kama kubwa, hapana hii, likiwa na shule nyingi, likiwa na za universities nyingi, wachungaji wakiwa na madigri nyingi, Wakristo wote mkiwa na magari wote, ninyi wote wakiwachukua siku moja kwenda Amerika, inabaki devoir moja, inabaki kazi moja, ni kumngoja Yesu arudi twende mbinguni. Yaani watumishi wa Mungu, mafundisho yetu lazima tuwe na maendeleo. Yaani tunafanya maneno mawili, tunajiendeleza kama watu wasiokuwa na tumaini ya kwenda mbinguni. Mnanielewa? Sababu abanebwe. Hapana, hapana, si wadhaifu. Wavivu hawataenda mbinguni. Kama ukikaa hapa kama unangoja tu Mungu atende muujiza, utakufa na njaa. Lazima ufanye kazi na Mungu atabariki kazi ya mikono. Utaona vijana na anaweka shepu hapa, anavaa, wewe utafikiri ni minister, lakini anazurura tu. Hana hata kinyozi, hajui hata kutembeza pikipiki. Wakati bado hatujaenda mbinguni. Mnanielewa? Lazima mchungaji aliniambia vizuri, lazima kwanza tule mema ya nchi. Kama haujakula mema ya nchi ya mbinguni hautapata. Jifunze kula mema ya nchi. Amina. Tuna mikono yetu. Kwa nini uombeombe? Hatuwezi kuwa sote matajiri, lakini tunaweza kujitosheleza. Hiyo ni moja. Na wakati ninapozungumza haya maneno, nitazungumzia wakati wa Nuhu kwa njia tatu. Neno la kwanza nitasema maisha ya wakati wa Nuhu, wakati ya vie sociale, wakati wa maisha ya kawaida. Nitazungumzia wakati wa Nuhu kwa wakati wa dini, na nitazungumzia wakati wa Nuhu kwa wakati ya teknolojia. Wakati ule ilikuwaje? Amina. Tunaposoma Biblia inatuambia kwa siku za Nuhu ilikuwa kama hivi. Ni Yesu mwenyewe na kinywa chake akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kwa siku za mwana wa Adamu. Sasa kwa nini, na haujafikiria kwa nini Yesu mwana wa Mungu achukue siku za Nuhu azilete kwa mfano wa siku yetu? Kwa nini? Haya yanatokana na unabii wa Danieli sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inasema Danieli alikuwa akiomba Mungu, Mungu amemfunulia wiki ngapi? 70. Hiyo wiki 70 ilikuwa ni miaka 490 ya kawaida. Ilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kurudi kwa Waisraeli kutoka utumwa na kujenga Yerusalemu. Sehemu ya pili ilikuwa ni kutoka kujenga mpaka kufika Golgotha. Sehemu ya tatu ni miaka 7 ya dhiki itakayokuja. Na hiyo miaka 7 ya dhiki ilikuwa huko, lakini kipindi cha kanisa Danieli hakukiona. Hiki kipindi tuko nacho Danieli hakuweza kukiona. Na ndiyo maana Biblia inaongeza kusema, nielewe vizuri, Bwana atukuzwe. Katika kipindi hiki Danieli hakuona, ndicho kipindi cha kanisa. Na hiki kipindi cha kanisa kina sehemu 7. Nielewe vizuri. Ukisikia Yohana anaeleza makanisa 7 katika Asia, hayo makanisa 7 yalifuatana na vipindi 7 vya kanisa. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha mitume, yaani kinacholinganishwa na kanisa la Efeso. Kipindi cha pili ilikuwa ni kipindi cha taabu ya kanisa, yaani dhiki ya kanisa, kinacholinganishwa na kanisa la Smurna. Kipindi cha tatu kinaitwa kipindi cha mabaya kuingia katika kanisa. Hicho ni kipindi cha kanisa la Pergamo. Na kipindi kingine kilikuwa ni kipindi cha dhambi katika kanisa.
Tuatera. Kipindi kingine kilikuwa ni kipindi cha matengenezo wakati wa Martin Luther. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Sardi. Kipindi cha kingine ilikuwa ni kanisa la Injili, yaani hilo ni kanisa la Philadelphia. Na kanisa la mwisho, na ndio nitakayozungumza, ni kipindi cha uvuguvugu, yaani kipindi cha kanisa la Laodikia. Ni kipindi ambacho watu hawakuwa baridi au hawakuwa moto. Mnanielewa vizuri? Sasa kipindi hiki cha kanisa vuguvugu ndicho tunaishi leo. Halo, halo, nitawaambia, je vais vous informer, nitawaambia dunia inafika wapi, ya sociale inafika wapi kwa njia ya religion, inafika wapi kwa njia ya teknolojia. Ninashangaa kuona vijana wako hapa wanasema tunaenda Amerika, hajui hata Kiingereza. Amerika utaenda kusema lugha gani? Kama haujui Kiingereza utafanya kazi ya kusafisha mbwa. Les jeunes comme vous. En Amérique, on ne parle pas français. Na hata kama wangeongea Kifaransa, ninyi Faransa yenu hakuna grammaire, hakuna nini, wewe kuongea. Ndio maana siku za Nuhu zilikuwa siku mbaya. Sitakawia leo, nitawaambia haya maneno matatu. Vie sociale, kwa maisha ya social. Wakati wa Nuhu watu walikuwa na umoja wa ajabu. Watu walishirikiana sana, watu walikuwa marafiki sana, watu walipendana sana. Lakini Yesu alijua kwamba wakati wa Nuhu utakuwa kama wakati huu. Wakati huo baada ya gharika, amina, baada ya gharika ndio watu walikuwa hivyo. Lakini kitu gani kilisababisha gharika kuja? Ni kwa sababu hayo mambo yote yalitoka. Upendo ulitoka, ushirikiano ulitoka, watu waanza kuuana kiholela, watu wakaanza kusalitiana vibaya. Yaani maisha ya sosiale, kila mtu alikuwa kivyake, kila mtu alikuwa kipekee, na kila mtu alitenda mambo yale Biblia inasema yanayopendeza moyo wake. Amina. Wakati huo wa Nuhu, mnanielewa? Vie sociale niliyosema la jeunesse d'abord. Kitu cha kwanza, watu waliokuwa wakaidi wa kwanza walikuwa ni vijana. Hiyo mnasema, hiyo mnasikia Biblia inasema leo hii kwamba watu wanaanza utingaji, watu wanalawitiana. Ilianza wakati ule, haianzi leo. Sababu Biblia inasema, Paulo aliwaandikia wa Korinto sura ya 6, anasema ninyi jiepusheni na wanaume kulala na wanaume wengine au wanawake kulala na wanawake wengine. Wakati wa Nuhu walikuwa wanafanya hivyo. Si kwamba ni mambo mapya, no. Na ndio maana Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Maneno haya yalianza siku gani? Yalianza tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka wa 33. Ilikuwa ni siku ya Jumapili kama leo, siku Yesu alipanda mwanapunda akaingia Yerusalemu. Alikuwa juu ya mwanapunda na watu wote walipomuona, watu wakasema Hosiana anayekuja kwa jina la Yesu. Siku hiyo akajidhihirisha Yerusalemu, akadhihirisha maneno matatu. Neno la kwanza akajionyesha kama mfalme. Neno la pili akajionyesha kama nabii. Neno la tatu akajionyesha kama nani? Kama kuhani. Lakini siku hiyo hakujionyesha kama kuhani tu peke yake. Na neno la mwisho mstari wa 14 akajionyesha kama Gerse, kama mganga mkuu. Watu wote walikuja na akawaponya. Siku iliyofuata ya 28 Aprili mwaka wa 33 ilikuwa ni mardi, sababu siku hiyo jioni alifanya kazi Yerusalemu na akarudia Bethania kwao Lazaro, ndio alikuwa akilala.
Na hapo asubuhi yake alikuja akapitia njia, hawakupitia ile walipita asubuhi, walipitia njia nyingine. Walipofika pale asubuhi asubuhi, Yesu akaona njaa. Alipoona njaa akautazama mtini, akasema niletee matunda, na hakupata kitu. Na ndio siku Yesu aliulaani ule mtini. Tuko pamoja? Wakashuka Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu jioni, kitu kilinishangaza, akaingia hekaluni. Alipoingia hekaluni aliwakuta watu wengi zaidi ya hawa. Watu walikuwa wakibadilisha pesa. Ningewaambia kwa nini walibadilisha pesa. Ni kwa sababu watu walikataa kutoa sadaka, makuhani wakakimbia kanisa. Watu walikataa kutoa sadaka, makuhani wakakimbia madhabahu. Njaa ikaingia. Ilipoingia wachungaji wakatekubutwe. Wakafanya nini? Wakajifunza akili. Yaani wakasema kila sababu kila sadaka yote ilitolewa ilikuwa inatolewa kwa pesa za Warumi. Unanielewa? Zilikuwa zikitolewa kwa pesa ya Warumi, na pesa za Warumi hazikuruhusiwa kutolewa kanisani. Ndio maana waliweka forex. Ndio maana waliweka exchange forex. Yaani ukija na pesa ya Warumi lazima uende kwa forex ya Wayahudi ubadilishe, wakupatie pesa za Wayahudi ndizo uje kuleta sadaka. Na hautaleta sadaka ya pesa, lazima uende ununue kondoo. Yaani huku wanakula kwa forex na huku wanakula kwa nini? Kwa nguruwe na kama ni hapo. Kwa kondoo na mbuzi. Wakapata faida kwa sababu wakajifunza mayele mabaya kwa sababu ya Wakristo hawakuwahudumia. Kesho siku moja mtakuta wachungaji wanaanza kwenda kufanya biashara kwa sababu hatuwategemezi. Umenifundisha niwaambie wakutegemeze. Uliniambia hivi? Hiyo si maneno ya kuambiwa, lazima wale washibe watuletee neno. Kama mnawashibisha na hawawaletee neno, muwanyime chakula. Lazima waombee, wasipoombee muwakatae. Hey! Mkutano wa maombi kutengenezwa, mchungaji asije umuulize kwa nini haukuja. Mmetoka, mmefanya sortina bila kuwa na mchungaji mmoja kati yenu, msiende. Lazima msindikizwe na mchungaji. Kila tendo lolote la kanisa lazima kuwe na msimamizi wa kanisa. Mkifanya makesha, ninyi wote lazima mje kwa makesha. Hakuna bosi kwa makesha. Ninaendelea. Viso yale ilikuwa ya kujulikana, ya kuwa pamoja. Wachungaji ni kama 10 hapa au 15. Lazima mjue nyumba ya kila Mkristo na mjue hali yake. Wachungaji wengine siku hizi wanakataa kwenda kuona Wakristo, wanasema tukienda wataturoga. Yesu ni mkuu kuliko walozi. Lazima, lazima, lazima mchungaji ndiye kondoo ya kwanza. Kwa lugha yangu wanasema ya kwamba ukichunga ng'ombe 10, wewe ni ng'ombe ya 11. Katika maisha ya sosiali lazima tujue ni nani anasumbuka, tusumbuke pamoja na yeye. Tujue ni nani anafurahi, tufurahi pamoja na yeye. Hiyo ndiyo hali ya visosiali ya kanisa. Bwana asifiwe. Katika visosiali Mungu hakuonekana katika watu wake, lakini Mungu alionekana kupitia hao. Ndio maana wanastahili heshima. Ndio maana wanastahili heshima. Biblia inasema maneno 6 yanayofanya mtu afariki mapema. Neno la tatu linasema kwamba kutokuheshimu uongozi wa kanisa. Watu wengi wamekufa, watu wengi wamepata ajali kwa sababu ya kutokuheshimu uongozi wa kanisa. Hata akiwa ndugu yako lazima aheshimiwe. Hata akiwa ni baba yako lazima umheshimu. Hata akiwa ni mtoto wako Mateo, Lazima kuheshimu. Utamheshimu kama mchungaji kiroho, naye akuheshimu kama baba. Sina bila kumuima. Ukimuima utapata laana. Ukivaa suti na yeye avae. Ukivaa vizuri na yeye avae. Amina. Unatoka safari, unatoka safari, wabariki wachungaji wenzako. Mama mchungaji, lazima mama mchungaji kujua nyumba za wachungaji wengine. Hapana kukaa tu nyumbani, waone wewe ni mama wa wote. Amina. Wakristo wengi hawajui nyumba ya mchungaji. Nilishangaa, ni mimi niko hapa siku 4, sijaona mtu mmoja ileta ndizi anasema mgeni akule. Chakula yenu mnaipeleka wapi? Lazima mbariki mgeni. Sisemi kwa ajili yangu, nina ya kutosha. Atakuja mwingine, atakuja mwingine. Lazima mgeni abarikiwe kanisani. Amina. Mimi sikuja kwa sababu ya mchungaji, nilikuja kwa sababu ya kanisa. Haina maana adepate mambo yake kwa sababu yangu. No. No. Haya wengi hawayasemi. Haya wengi hawayasemi. Viso vya spiritual. Nirudie vile spiritual ya kanisa. Kanisa lilijali sana, mnielewe, lilijali utakaso. Kanisa walitakaswa. Mnielewe, na utakaso unaanza kwa kichwa. Ninyi msipo. Biblia inasema iweni na mwenendo mwema kati ya wale mnaowaongoza. Wakiwaona wamtukuze Baba wa mbinguni. Mchungaji asitajwe maneno mabaya. Mchungaji asitwazwe masengenyo. Mchungaji asibague watumishi. Mchungaji asiwe na yule anafurahia. Vikristiani, maisha ya Kikristo hauwezi siku hizi kutofautisha Mkristo anaenda kanisani na yule anaenda kabare. Maisha gani tunayo? Unavaa kama mwenye anaenda kwa kabare, mwingine anavaa, hakuna tofauti. Lazima kuwe na utofauti, na ule utofauti unatokana na utakatifu. Bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Karama haitutakasi. Karama haitutakasi. Kupiga keyboard hakututakasi. Cheo kanisani haitutakasi. Tunatakaswa na kukubali kwamba tu wenye dhambi na Yesu amekufa kwa ajili yetu. Watu wa Mungu, tafuteni kutakaswa. Watu wa Mungu, tafuteni kutakaswa. Bila utakatifu hatutamuona Mungu. Watu wa Mungu, kanisani lazima nguvu zinatokana na Roho Mtakatifu. Kanisa bila Roho Mtakatifu ni kanisa mfu. Ni kanisa inakufa. Lazima tukikusanyika, mwimbaji anasema tukikusanyika kwa jina la Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Miaka gani mlikwisha kusikia tena mnapokusanyika waimbaji wanaimba, mnasikia mtu mmoja anafurikwa na Roho Mtakatifu, anasimama anasema sikieni neno la Mungu. Miaka gani? Mubiheruka ryari? Lazima kuwe na presence ya Roho Mtakatifu kanisani. Hapana presence ya kelele ya haleluya, hapana presence ya kelele ya ngoma. Na ndio maana siku hizi watu Wanapandisha volume, hatusikii maneno mnaimba. Hiyo ni kelele, hiyo ni kelele. Lazima tusikie ni kile kitu gani mnataka kutuimbia. Amina, amina. Sauli, Samuel alimwambia nini? Alimwambia ninasikia kelele. Waimbaji, kelele zenu zinatusumbua. Waimbaji, kelele zenu kwa kartie zinatusumbua. Usherati wenu unatusumbua. Uzinzi wenu unatusumbua. Ushuhuda wenu unaoza. Iweni na ushuhuda nje. Kwa sababu ya dini, kwa sababu ya Kikristo, watu walibaki kuwa wa dini peke yao. Watu wakabaki na historia ya Ukristo. Tozaki na moyo. On était ainsi. Na leo tozaki na Kinshasa. Lelo boza ndenge nini? Notre Dieu ne change pas. Ndenge ozalaki na Lubumbashi, zala ndenge wana awa. Mwana mufuri wa kituhuna. Ushindi buoshi. Unalekendo hivi kulia. Zene kamwe mukara estomac. Est-ce que vous tous vous êtes malade de l'estomac? Wakitangaza kufunga, watu wawili wanakuja, watu wengine 10 hawaji na hawajui kama ni dhambi. Kila ajuaye kutenda mema na asiyatende, anatenda nini? Dhambi. Wanakuambia kuja kwa korali ni saa 7, wewe unakuja saa 10, unatenda dhambi. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Ninazungumzia teknolojia na nimalize. Teknolojia ya wakati wa Nuhu ilikuwa juu kuliko ya leo. Mnanielewa? Teknolojia ya wakati wa Nuhu ilikuwa juu kuliko ya leo. Nitakueprove. Sababu teknolojia ya wakati wa Nuhu, unielewe, walikuwa wakichukua mbegu za mnyama na kuzichanga pamoja na mbegu za mnyama mwingine. Ile mnasikia leo wanaita genetic deformation. Hiyo imeanzia wakati wa Nuhu. Hii ya kuchanganya mbegu, hii mnasikia ya mnafanya leo hii ya genetic deformation, la transformation génétique kwa Kifaransa. Hiyo imeanza tangu wakati wa Nuhu. Ni wakati walikuwa wakichukua mbegu ya mnyama mmoja. Ile mnasikia siku hizi watu wanasema ADN, ADN. Imeanza wakati huo. Sababu walichukua damu ya mnyama mmoja na damu ya mnyama mwingine, wanaichanga pamoja, wanazalisha wanyama wengine. Kwa mfano wanyama walioitwa dinosaur. Dinosaur zilianza zamani hiyo, na dinosaur moja kwa siku ilikuwa inakula chakula kinalingana na tembo moja kwa siku. Sababu ya genetic deformation. Baada ya Nuhu wa kipindi chetu walishindwa. Teknolojia leo imeshindwa kufanya hivyo, sababu ulimwengu mzima kuna aina elfu karibu 4, 30,000 za wanyama, lakini hakuna mnyama mmoja anaweza kuzaana na mnyama mwingine, isipokuwa wanyama wawili duniani ni punda na farasi. Hao ndio wanazaana, na wakizaana wanazaa nyingine inaitwa nyumbu. Nyumbu haisi mwanaume si mwanamke, Si punda tena si farasi. Lakini wakati ule wa Nuhu, mnielewe sasa, wakati wa Nuhu walikuwa na uwezo mwingi wa ajabu, lakini walishindwa kitu kimoja. Watu walikuwa wengi, mnielewe, lakini chakula ilikuwa kidogo. Teknolojia leo watu wanakuwa wengi na chakula kinakuwa kingi. Mnielewe, inatokana na nini? Inatokana na genetique deformation. Genetique deformation ni nini? Ni ile dawa wanawapatia kutia kwa mbolea, unaita nini? Engrais chimique. Oh, God bless you. Engrais chimique inakuwa kila mahali, kwa watu, kwa wanyama na kwa mimea. Wapi mlikwisha kuona kuku inazaliwa wiki 2 na inakuwa inaliwa? Mlisha kuona? Pili, mlisha kuona mayai bila ha? Mayai yanazaliwa bila jogoo? Mlisha kuona? Mnajua mnakulanga nini? Unafika kwa restaurant, nataka kuku. Kongomani napenda kuku, leta kuku ya utamu. Haujui unakula nini. Nitawaambia maneno saba ingaruka, yani kwa ingaruka ni the consequence ya vile tunakula. Mnielewe? Première consequence ya kile kitu tunakula, na hatukikuli tu kwa sababu ya chakula, hata ile engrais chimique wanaweka kwa udongo, zile mbegu zinaota zote ziko contaminées, zote ziko na genetique, zote ziko zenye kuharibika, na ukila wewe hata upige kwa maji ya 80 degrés unakula ile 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 sumu unakula. Ndio maana number one, watu wote wanapungukiwa akili, wote. Je vais donner un exemple arbitraire. Je vais donner un exemple arbitraire. Si ndio? Ndugu yangu huyu anatumika na iwe. Simama kidogo. 19 fois 17 ni ngapi? Si alisema, si alisoma. Si alisoma. Sasa kwa nini anashindwa? Tuelewane. Niwaambie hivi. Tusikilizane. Wakati sisi tunasoma, eh? Wakati sisi tunasoma primaire na hawa wazee tulikuwa na makaye huku nyuma, nyuma yake ilikuwa ni table de multiplication. Hakuna mtu alimaliza primaire bila kuwa nayo hapa. Kwa nini? Dawa, tumekula dawa. Sisi siku hizi hatufanyi hesabu, mashini ndio inafanya hesabu kwa ajili yetu. Na ndio maana tunapelekwa polepole mpaka hiyo mashini ndio itakuwa inatuongoza, sababu ina nguvu za kuondoa akili ya kibinadamu na kuweka akili ya mashini. Hiyo ni teknolojia. Unajua inafika wapi? Niendelee. Neno la pili, angalia jinsi watu wengi wanapenda kugeuka kuwa weupe. Ina madhara mawili, ina consequence mbili. Neno la kwanza, unaharibu originality ya ngozi yako. Ukiumia hawawezi kukutunza tena.
Wengi kati yao wana shida, kama ni wamama, aligusa tu hapa anachubua, wakimuopere hawawezi kumtunza. Wengi wanakufa sababu ya hiyo. Konsekansa ya pili, unamkosoa Mungu. Unamwambia Mungu, ungenifanya kuwa mweupe, kwa nini unifanye mweusi? Mtu anafanya hivyo, usikubali kwenda mbinguni. Kwa ukweli unafanya dhambi, sababu unamuona Mungu kwamba ni mpumbavu anafanya hivyo. Sisi weusi ndio tuko na po original. Na yebi ezambala ya suka, na yebi ezambala ya suka, nakopasula pe apre nakokende na ngai. Neno la tatu, hamjajiuliza kwa nini leo usherati unakuwa mwingi? Inafikia wakati watu hawana tena discipline, mtu analala na mtoto wake aliyezaa. Hakuna tena kuchagua sema huyu ni dada yako. Mila ya Kikongomani, mila ya Kikongomani, mtoto wa mkubwa yako ni mtoto wako. Lakini leo kwa nini lile dawa tunaleta tunakula inaleta hamu ya wanyama, inafanya watu wawe na tamaa ya kinyama. Hamjajiuliza mtoto wa miaka 12 anazaa? Hamjajiuliza binti wa miaka 12 anazaa? Watoto wangu, tafadhali muombe Mungu. Hakuna msaada mtapata, mtazaa hata 10. Tatu, niendelee. Neno lingine, inapunguza hamu, inapunguza nguvu za kiume kimwili, inapunguza kabisa. Lakini shida ni kwamba, nisikie, inapunguza nguvu za kimwili kwa mke wako, inaongoza kwa mtu mwingine. Ndio maana watu wanakuwa hawana discipline tena. Mnanielewa? Haya ndio masomo nimesomea, doctorate yangu ni hii. Pourquoi siku hizi kunakuwa divorce nyingi? Ukiona mke wako siku moja tu bara unatosheka. Na kwa nini mnaona siku hizi? Zamani binti alijua mume wake siku ya ndoa, lakini leo mambo ya kuonja yalitoka wapi vijana? Hiyo ni ya kishetani. Hiyo ni ya kishetani.
Msitudanganye, msitudanganye kwamba tunaenda na nyinyi mbinguni. Wachungaji wasitudanganye, hatuendi nao mbinguni. Hatuendi nao mbinguni. Niendelee. Kuna wengine divorce. Divorce n'est pas ouvert, lakini madivorce wengi wametengana wake zao nyumbani. Vitanda viwili. Mtoto wa watu unamtesa wewe. Simwache arudi kwa mama yake. Haleluya! Tuendelee. Kidogo tu, kidogo tu. Kitu kingine kinakuja, ile dawa tunayoikula, sikusema nguvu za kiume tu, na nguvu za kimwili zimekwisha. Halo? Yule mtu kiona alikuwa na nguvu kunyakua kitu, siku hizi hakuna. Mkongomani alikuwa mtu wa kwanza wa manpower. Alijua kutegemea mikono yake. Leo hii nani atakuwa na kilo 10 na kilo 50 na 60? Hakuna. Niwaambie, wale ambao hawana nguvu za kimwili, sasa kimwili imegeukia kwa wamama. Unakuta wamama ananona, ana kilo 200, hakuna kitu. Tangu vile anavyokuwa mnono na magonjwa mengi, yeye ndiye yuko na kansa, yeye ndiye na diabetes, yeye yuko na wa. Hebu nimalizie. Niwaambie maneno mawili ya mwisho. Alichokisema mchungaji, alichokisema Baba Matei, Mungu akubariki mzee, na ubaki siku nyingi na uongee, hapana kimya. Ongea, hapana kimya. Wakupende wasipokupenda, hiyo tena. Teknolojia inatuzoesha kifo. Watu wanazoea kufa. Watu wanajizoeza kufa kwa maneno matatu. Neno la kwanza, watu hawaogopi tena hata kujinyonga. Shida kidogo tu nitajinyonga. Shida kidogo nitajinyonga. Kwa sababu wamekwisha kuharibiwa akili. Mnanielewa? Mnanielewa? Kitu cha pili, wadaktari wanatuambia ya kwamba kama mtu yuko mahututi, afadhali kumumalizia asiendelee ile tunaita euthanasia. Watu wanaendelea anaweza kumwambia mganga nipige dawa nikufe basi sababu. Na neno la mwisho la tatu kwa hiyo series ni kwamba watu wanafunga uzazi yego. Nitasema niko karibu yenu. Watu wengine wanafikiri ni style. Mimi niliona binti moja alizaa na akakataa kunyonyesha, anasema hataki maziwa yake yaanguke. Hata wamama wenu hapa yalikuwa yakisimama. Leo iko wapi?
45 hivi. Kuna misitu mingine ambapo watu hawajakanyaga isipokuwa moto tu. Wanaunguza misitu na moto unafika pale, lakini watu hawajajaa hapo. Na sasa wewe unafikiri wewe utajaza nchi? Mungu anasema zaeni mkaongezeke, na hatujaona aliyezaa na akakosa chakula. Biblia inasema nilikuwa kijana, sasa nakuwa mzee. Toeni mipira, toeni mipira mwili yenu, acha kunywa vinini. Zaa ni mapenzi ya Mungu. Sababu mbili na mwisho. Sababu ya kwanza, Biblia inasema zaeni mkaongezeke, si ndio? Sijaona verse nyingine inasema usizae. Na kama verse haitakuja, kwa nini wewe? Luka, Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 34. Luka 21 mstari wa 34. Biblia niko nayo hapa inasema, jihadharini mioyoni mwenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na fadhaa za maisha haya, nayo siku ile ikawakuta ninyi bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Kwa maana kama vile mtego unasavyo, ndivyo siku hiyo itakapokupata wanadamu wote waishio katika uso wa dunia yote. Kwa mwisho anasema